Na mtazamaji, maofisa wa polisi kutoka kule sehemu za Nyeri wamewazuia waabudu ambao walikuwa wamekuja kuabudu kwenye kanisa lake Pastor Ezekiel Odero, na imeonekana ya kwamba hao polisi walikuwa wanafuata amri kutoka kwa serikali kwa sababu wanaamini ya kwamba kanisa lake Pastor Ezekiel Odero pamoja na kanisa zozote ambazo anamiliki hapa nchini Kenya za New Life ziliweza kufungwa na mahakama, huku uchunguzi ukiendelea kwa sababu kuna kile kisa ambacho kilitokea kule mkoa wa Pwani sehemu za Shakahola ambapo Wakenya walipoteza maisha yao kwa njia ambazo zisizojulikana, na ndio maana serikali ya Kenya Kwanza ilichukua hatua na kusimamisha kanisa zote ambazo zinamilikiwa na Pastor Ezekiel pamoja na Mackenzie ambao wanashukiwa walihusika na vifo za watu zaidi ya 300. Na siku ya leo maafisa wa polisi imewabidi wazuie waabudu ambao walikuwa wamekuja kuabudu kwenye hili kanisa la Pastor Ezekiel hapa jijini Nyeri, kwa sababu wanasema ya kwamba bado Pastor Ezekiel hajaruhusiwa kuendelea kutumia hizi kanisa zake